Unaweza kwenda kujisaidia, umeelewa? Bora kidogo cha makuti unaweza kujisaidia, kwa sababu wakati unajisaidia unakuwa una feeling sana. Unaweza kuvunja vunja vijiti, umeelewa? Au cha matofali unaweza ukachora chora na mkaa huku unawaza maisha yako. Sasa cha mabati unaweza ukakata kata mabati, msasa ukajikata ndui, ndio unazungumza tetenasi sasa hapo.
Lakini kama unashauriwa ujiika hapo matofali msalani, usioge.
Komaa usioge. Umeelewa? Nuka kikwapa, safi. Umeelewa?
Unauelewa?
Na uelewa wa kutosha. Lakini kupitia hadithi yako kuna wazo nimelipata kwenye brain yangu.
Wazo gani?
Nifuate ninapokwenda mimi.
Bwana, hivi uwepo unavyoonyesha uko sawa?
Mimi niko sawa, nifuate.
Na hofu sana na miwani yako.
Nimetoa vioo kwa sababu sometimes mboni yangu inakuwa haionyeshi mbali.
Tuelekee.
Twende tu.
Haina tabu.
Lakini wewe bwana, wewe kweli Harmonize wewe?
Mi, yani kwa kuniangalia haraka haraka, mimi sio Harmonize, umenielewa? Lakini mimi ni gang.
Gengi ndo kundi lake la Harmonize.
Hakuna, umenielewa? Wengi wananiita tembo. Umenielewa?
Acha shobo. Acha shobo. Shobo mbaya.
Ni kweli?
Ukileta shobo Mombasa, chakula.
Mna mimi kila siku napita pale nani Mombasa ya Ukonga, mbona hata
Unazungumzia Gongo la Mboto? Sio Gongo la Mboto. Uko kule Mombasa yenyewe.
Kenya.
Chali yangu mpe ganja mgeni wako chali yangu.
Mwanangu, hapa umekuja maskani. Tumekuja kuvuta mjani. Mjani unakufanya uwe na mawazo mazuri kabisa. Wewe mfano unamwaza sana mkeo. Umeelewa vizuri eh? Lakini ukishavuta huu mjani kwa sababu una tabia ya kudharau. Ukivuta mjani unadharau. Kwa hiyo unaweza kumdharau mkeo na mkeo ukamwona mbulula tu, sawa?
Mmekuja na huyo mgeni. Chali yangu tunajua mimi ni wanted, asija kama polisi huyo au soja, chali yangu ikawa kizaazaa.
Sio soja. Huyo mbulula tu. Hakuna soja mfupi.
Chali yangu mi wanted, mimi nilikuwa nakaba watu. Nimekaba watu chali yangu nikaacha kukaba watu, sasa hivi nakaba kuku. Nikimwona kuku namchomoa paja moja naenda kuuza kwa wauza chips. Makuku wanatembelea na magongo tu yani. Kila kuku anatembea na magongo hapa, nishakaba kuku kibao chali yangu.
Kweli.
Wananitafuta mimi ni wanted ile ile.
Mimi sikubishio. Mimi nimepita hapo na mwanangu huyo, sio bwana. Nimekuta kuku hawa wawili. Mmoja kakashika gongo la mbao, mwingine kashika gongo lile la chuma lile. Wewe bwana wewe, kumbe ndo kazi yako ile.
Na ndio maana unajua kuku 500,000 wameandamana mpaka Wizara ya Afya. Wanasema watembezewe vidonge vya uzazi wa mpango ili wakomoe wauza chipsi.
Si ndio mayai yatakuwa hakuna.
Ila wanetu mmekula eh?
Tumekula ngada.
Fresh, piga kitu. Sasa mwana wewe mpe taratibu kwanza, mpe taratibu.
Piga mwanangu, piga.
Piga vitu chali yangu, piga vitu.
Sera mpya wewe, sera mpya. Yes. Safi. Sasa unajua bange ilivyo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Bange ilivyo, ukivuta lazima upate ngoma za singeli. Mfano kama tuko tunakunywa bia, tuko baa, ungesikia nyimbo za kina Fally Ipupa. Umeelewa eh?
Bolingo yani bolingo.
Bolingo na Ngai. Unaelewa? Lakini kwa sababu tupo huku, lazima nikupigishe migoma ya singeli, sawa? Twende mwanangu. Wash, awe the big boss Kevi. Aha, twende mwanangu. Sauti ya katuni hapa, chumvi nyingi. Weka baria, weka mwamba, atwende waone. Basi cheza mwana cheza, mwanangu cheza, sijaona cheza. Basi kata kata, wekata kiuno kata, wekata kata, wekata kiuno kata, wekata kata, wekata kiuno kata. Mazela wanangu umajita wana haya tena tingisha tingisha, tingisha uowo, ya tingisha tingisha, ya tingisha uowo tena tingisha tingisha, ya tingisha uowo, tingisha tingisha, ya tingisha. Mazela memona chura, wana chura, tena chura majita memona chura, hatari.
Oya, Kashuga.
Kula vitu, kula vitu, kula vitu mwanangu.
Una mtandio hapo?
We kata tu hivyo hivyo chali yangu, mtandio sina. Yaani unavyokata chali yangu tunaburudika. Tunaburudika chali yangu, ipo siku utakuja kupata hayo matuzo. Hayo matunzo, mashada, hayo mavyeo chali yangu. Unakuwa katibu kata wa kata na ikata viuno kata kata mbele ya watu yaani na vikata kata.
Vitu kula mwanangu, kula, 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 kula. Kula mwanangu, yes.
Kula madude, kula madude.
Kula mwanangu, kula madude, kula madude mwanangu.
Sela huyo. Oya masela anavuta ganja, anavuta ganja, masela anavuta ganja, anavuta ganja, majita anavuta ganja, anavuta ganja.
Ganja.
Haya tena kama Michael, kama Michael Jackson, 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 kama Michael, kama Michael anacheza kama Michael, kama Michael wauni, kama Michael, kama Michael anacheza kama Michael, kama Michael Masela, kama Michael, kama Michael Jackson, kama Michael.
Wako jako. Wako jako. Wako jako. Wako jako. Wako jako.
Ya hatari wewe. Wanangu yo. Babu, uko wapi huku? Huku mwanangu. Njoo huku mwanangu. Twende. Mama jeje, wewe anacheza jeje, wewe mama jeje, anacheza jeje tena mama jeje, anacheza jeje, yo mama jeje, anacheza jeje, yo mama.
Anakaa.
Kaua Masela, kaua. Safi sana mwanangu.
Oya.
Tulia, tulia. Kula vitu, kula vitu, kula vitu.
Umeona mwanangu alivyokisusa?
Kula vitu.
Chali yangu wewe ni kwere, kiru Yesu na Maria sioni mbere. Chali yangu unacheza.
Ndio
Safari na muziki.
Unaona?
amenipa mama kiuno.
Kilo kwa mamako. Basi kula ganja, kula ganja, kula ganja. Huyu mwanangu wewe, si sela, msela mpya, si sela.
Inabidi niandamane naye kwenye madude, naona kama anaelekea hivi.
Oya. Oyangu ni aje mbona tamba kijinga unalialia nini? Huo ni upimbi chalangu, kaa kimya chalangu. Hapa ni una nyuti unabonyeza leli unakaa kimya chalangu, usipige pige makelele. Ni amani tu, baridi barafu chalangu, pa piga makelele mbwao.
Mjomba, una uchungu na baba na amekusaidia, amesomesha walimu. Gajanie sijui mnachanganya na nini?
Huyo Arachuga, Arachuga. Chorus imekutana na vesi hapa.
Wewe chalangu mbona chama wenge chalangu. Huo ni ujinga, huo ni umama chalangu.
Au kama sio
Oya babu.
Hapa natakiwa unatulia.
Oya we. Huyu ni si sela. Ushaelewa eh?
Huyu bwana
Si sela anaweza kukupiga na mjiwe wa macho au mjiwe wa sura ukapasuka ovyo ovyo, midamu ikakutoka mingi mingi kama wale mavampire.
Bwana chalangu ni aje wewe?
Au kama sio.
Jiangalie chali yangu, usiletee upimbi chali yangu. Ushakufanyiwa birthday chali yangu. Inaweza ikawa ndio birthday yako afu na ndio keki yako chali yangu. Nakupiga huo mjio wa kichwa. Hiyo keki ya kichwa chali yangu unatoka hayo matoso. Hayo matoso moja moja. Hayo mabagia chali yangu. Kwa unaleta mawenge pimbi wewe.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oh, wewe.
Kimya.
Jiangalie chali yangu, nitakuja kufanyia kitu hamna. Nitakuja kufanyia kitu hakuna. Acha kulialia, pita hivi.
Twende nyumbani.
Mpeleke akalale apumzike huyu.
Ndio maana sipendagi kuja kwenye shughuli za watu.
Pita hivi. Pita hivi
Bwana, wewe tulia asisi.
Arachuga mchezeshee kimoja kaa vipi?
Baridi.
nitakupiga vikombe chali yangu.
Oya basi.
Nini?
Nini sasa?
Ngoja.
Twende.
Lazima nimwage mtoto wa mama mdogo. Umenielewa? Usimsikilize huyu, anakula sana la msiba. Utokee msibani.
Wewe.
Pita hivi chali yangu.
Huyo demu wake lasi.
Huyu.
Sawa? Hebu tuliza akili zako baba.
Mwite na huyo baba mdogo.
Twende.
Watu wengine wanaleta mawenge haya mabegani chali yangu analeta hapa kipimbi haya.
Salitaka mwenyewe, sambona analia. Salitaka mwenyewe, sambona analia. Salitaka mwenyewe. Cheza jiangalie, luka jiangalie, cheza jiangalie. Mama majojo, mama majoho, mama majojo. Oya, sisteri lete kitu.
Oya, oya mwanangu, oya babu, oya. Oya, hebu nisikize kwanza mwanangu, nisikize kwanza kitu kimoja.
Tulie.
Tulia basi nikwambie kitu kimoja.
Tulie mwana.
Unapiga makelele sana mwanangu. Nishakwambia kaa kimya, kaa kimya. Wewe unashindwa kuelewa. Wewe unashindwa kuelewa mwanangu. Wewe unashindwa kuelewa babu. Unapiga makelele kote kote huku kama mtu wa kike bwana. Wewe vipi bwana?
Sasa wewe mtumishi kuhubiri kote ukaona stage hapa.
Nani mtumishi? Mimi mtumishi. Mimi mtumishi.
Wewe
Au nakwambia kausha. Babu mimi nakwambia vipi? Ukitaka kuona mimi mwanao au sio bwana? Kwa nganga kwa standard, usio kama mtu wa kike bwana.
hiyo.
Tutoke, hakuna kulia, kimya kimya.
Okay. Okay.
Kimya kimya.
Tulia.
Nishuhudie nini?
Umenielewa? Wewe tulia. Wewe nani?
Unijui sasa hivi unijui au sio bwana?
Wewe nani?
Marehemu baba yako.
Mwalimu baba.
Aje jikako wewe. Pala wewe. Mimi marehemu baba yako mimi. Toka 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 toka.
Sijawahi kuona mzimu mkali kiasi. Sijawahi kuona mzimu.
Wewe baba yako amefariki saa ngapi?
Fiwa.
Wewe tangu tunapotoka kule unalia tu babako amefariki, babako amefariki. Babako gani aliyefariki? Wakati mimi nimekutoa pale chini ya mnazi ukasema kwamba wewe una matatizo na mkeo. Nikamwambia tutoke maskani ili ukapate kimjani kidogo, umeelewa? Uondoe mawazo uliyokuwa nayo. Tunakwenda maskani unaanza kupiga kelele. Hata ganja moja hujamaliza unaanza kupiga kelele eti wewe babangu amefariki. Hujapigiwa simu wala hujaonana na mtu yoyote unayejuana naye akakupa taarifa babako amefariki. Taarifa hizo umezipata wapi wewe?
Yaani mwanandugu, usipoelewa ni kitu kimoja. Majirani kwa majirani wanalalamika sana mtaani. Umenielewa? Wanasema wewe sio mzikaji kwenye mazishi.
Kwa bange zimezidi. Ngoja nicheze na hivyo hivyo.
Unauelewa?
Uelewa ninao na nishajua tatizo lako liko wapi. Ila nikwambie kitu kimoja. Bange inataka utulize akili. Utie akili. Ushaelewa vizuri eh? Kwa sababu hata mimi mwenzako unavyoniona wakati naanza kuvuta bange, umeelewa vizuri sijui? Hapo hapo nikapata ajira Marekani. Umeelewa? Ajira kule Marekani wakaniambia bwana, oh, basi sisi tunataka vilingu vile vigogo vidogo vya kupasulia, vya kutengenezea nini vitanda vile, matendegu. Ushaelewa vizuri?
Si ndio?
Mimi nikaambia sawa nitawatumia, nikawa nawatumia kupitia njia ya simu. Wao walikuwa wana download. Sasa na wewe kipindi umevuta bangi siku ya kwanza, hebu akili zako zitengeneze ziwe biashara. Umeelewa? Mfano mfupi unavyoona wale marubani wa Tanzania wengi hawajasoma, bange tu zile. Wakivuta bange wanaendesha ndege, wanapeleka Zanzibar, wanapeleka Marekani, Kenya, wapi? Na wewe tumia bange ikutengenezee akili timamu. Usitumie bange ikakupoteza kwenye akili zako.
Si ndio? Yaani nimegundua kumbe wewe sio mzikaji.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe unalalamika babako amefariki? Basi wewe nenda kazike. Njia hapa. Ukipita tu kona ya kwanza, pili, tatu nyumbani kwenu.
Wewe unafuatilia nini?
Nenda kazike. Mimi nakwenda kufuatilia turubai.
Yaani baba mara mwisho nimwacha ananyonyoa kuku. Umenielewa? Wewe baba usinyonyoe kuku. Wewe baba usinyonyoe kuku. Umenielewa? Ndio akaanza kusema za kikuku cha Mama Roda ndio alishia vesi hiyo.
Mwanangu, ushakaa milembe wewe?
Yeah.
Uko sawa kabisa kiakili?
Sana. Kwa hiyo hii kuni unafuatilia wewe.
Mimi nakwenda kufuatilia turubai.
Umenielewa? Basi ni tabu. Ile umenielewa? Waambie wana ndugu.
Mwanangu, wewe kwani unashindwa kuelewa?
Wewe bwana.
Hebu rudisha akili yako. Weka akili yako sawa. Rudisha kumbukumbu. Wana ndugu gani? Wana ndugu gani? Wewe hujafiwa, acha uchizi. Rudisha kumbukumbu. Mimi ni nani? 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 Bange sikupelekeshe, sikupelekeshe, tuliza akili. Umeelewa?
Umenielewa? Ndio tatizo lako diwani. Mara nyingi kuweka vikao wewe mgumu sana.
Wewe diwani.
Wewe diwani, acha kukataa cheo chako.
Nipigie kula.
Haina tabu.
Nikipita tu na kugea ujumbe.
Kula umepata.
Sawa.
Endelea huko nani? Sawa.
Sawa, haina shida.
Baba mchungaji.
Kweli bange ni bangue.
Mwana ndugu, mimi ipo sina msiba lakini
wewe msiba hauna. Ila unamuua babako kifikra. Sasa nenda kazike, nenda kamzike babako.
Acha nilie. Umeniliwa, acha nilie. Baba, marafiki wengine wengi hawapendi kuzika. Acha ni
Lakini hizi bange za aina gani hizi? Unajua hata mimi mwenyewe nakaza tu, lakini naona kama nazidi kutibuka. Naona kama bange hii rasta au rasta au rasta hafalai sijui anamuita kati ya gozo sijui kati ya kitu gani. Nachanganyikiwa. Hapa nilipo sijui huku ndo nyumbani, sijui ndo huko huyu bwana mkubwa. Itakuwa huku tu. Lakini ngoja. Walimwengu nao mkionana hivi live live kwa shida.